Serikali ya Iraq imelaani shambulizi la angani lililofanywa na Marekani jana usiku kusini mwa Baghdad na kuwaua wafuasi wanane wa kundi la wapiganaji lenye mafungamano na Iran la Kataib Hezbollah lililojikita nchini Iraq, huku ikielezea kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa uhuru wake na jaribio la kuvuruga hali ya kisiasa nchini humo. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Marekani imefanya mashambulizi mawili mfululizo nchini Iraq tangu jana Jumanne, ikijibu zaidi ya mashambulizi 60 yaliyofanywa na wapiganaji hao washirika wa Iran dhidi ya vikosi vyake kwenye eneo hilo. Mashambulizi hayo yaliharibu kituo cha uendeshaji cha Kataib Hezbollah. Kundi hilo la Kataib Hezbollah limesema mashambulizi nchini Iraq yaliwaua wafuasi wake wanane waliokuwa kwenye ngome yao ya Jurf al-Sakhar kusini mwa Baghdad. Kwenye taarifa yao, kundi hilo limetishia kushambulia kambi nyingi zaidi ikiwa Marekani itaendeleza mashambulizi yake. Msemaji wa serikali ya Iraq Basem Al-Awadi amesema serikali yake haikuarifiwa juu ya mashambulizi hayo ya Marekani iliyoyaita kuwa ya ukiukwaji wa wazi wa uhuru wake na jaribio la kuvuruga hali ya kisiasa ndani ya taifa hilo. Aidha, amesema mashambulizi hayo yamekiuka jukumu la vikosi vya kimataifa nchini Iraq ya kupambana na kundi la wanamgambo lililosalia nchini humo linalojiita Dola la Kiislamu. Lakini pia ameyakosoa vikali makundi yanayoungwa mkono na Iran ambayo wizara ya ulinzi ya Marekani inasema yalifanya mashambulizi tofauti 32 dhidi ya makambi ya Marekani nchini Iraq tangu Oktoba 17. Wizara hiyo aidha imeonya na kusema kuwa hatua yoyote ama shughuli inayofanywa nje ya kambi ya kijeshi itachukuliwa kama inayolenga kuhujumu maslahi ya kitaifa. Sabrina Singh ni naibu msemaji wa wizara hiyo.
Immediately following the attack, a U.S.
Kufuatia shambulizi hilo, mara moja ndege ya kijeshi ya Marekani aina ya AC-130 ilifanya shambulizi la kujilinda dhidi ya gari la wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran wanaohusika na shambulizi hili.
military AC-130 aircraft in the area conducted a self-defense strike against an Iranian-backed militia vehicle and a number of Iranian-backed militia personnel involved in this attack. This self-defense strike resulted in some hostile fatalities.
Hadi wiki hii Marekani ilikuwa haijajibu mashambulizi hayo nchini Iraq kutokana na hali tete ya kisiasa mjini Baghdad ambako wamekuwa wakijaribu kuimarisha uhusiano, lakini pia ikiwa ni jitihada za kuzuia kuenea kwa mzozo wa kikanda kutokana na vita vinavyoendelea huko ukanda wa Gaza. Washington aidha imekuwa ikiyalenga makundi yanayoungwa mkono na Iran katika nchi jirani ya Syria. Tangu kuzuka kwa vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas kufuatia shambulizi la kundi hilo kusini mwa Israel Oktoba 17, vikosi vya Marekani vilivyoko nchini Iraq na Syria vimeshambuliwa karibu mara 66, na kulingana na maafisa wa wizara ya ulinzi, shambulizi la karibuni zaidi lilifanywa usiku wa Jumatatu.